Thiai ciarera Mwathani agocwo. Asante sana, thank you. Moderator, thank you very much for this opportunity. Mimi nimekuja kuambia familia pole. Huyu mama Mwangi amelala hapa. Tumekuja kwa sababu tunamjua, tumemtembelea siku mingi, tumekula mkimo yake, ametuadvise, ametuombea, na tumekuja kuambia familia pole. It's only a month ago through the sun niliongea na yeye kwa simu nikitaka kujua vile yako, akaniambia mwili inamsumbua kidogo, na akaniambia naendelea kupata nafuu, na nikamwahidi ya kwamba nitaenda kumtembelea pale Nairobi. Lakini ya Mungu ni hayo, hata kabla sijapata nafasi ya kwenda kumtembelea, kijana wake akaniarifu ya kwamba Mungu amemchukua apumzike. Moderator, when I was a young officer here, nikiwa hapa Kinamba, nikiwa DO hapa Kinamba, nilikuja 1998 baada ya clashes ile ilikuwa Olmoran. Mheshimiwa Jiji Kariuki akaomba serikali wanilete hapo ndio niweze kutuliza usalama, na hiyo former governor naongea Olmoran, hiyo station mimi ndio niliset, na nilikuwa nakuja kwa hii boma kuona mzee Jiji Kariuki na kukuta mama Mwangi na kuongea na huyu mama. Alikuwa mkarimu sana. I am a beneficiary of her hospitality. Alitulisha vizuri, alituongelesha vizuri. Kwa hivyo watoto wa mama Mwangi, mzee aliondoka, mama ameondoka. Hii boma iko na jina kubwa sana. Jina ya Jiji Kariuki na huyu mama is synonymous with the county of Laikipia. The legacy ya Jiji Kariuki with the support of his wife. Because hakuna kiongozi atafaulu kama hana backing ya bibi yake. Kwa hivyo yale yote Jiji alifanya ambaye inajulikana, huyu mama alichangia kiasi kikubwa. So mimi naomba watoto wa Jiji Kariuki na mama Mwangi, tafadhali stay united as a family. Mchunge jina ya hii boma, msiwahi kupigana, msiwahi kukosania heshima kwa sababu ya mali. Mali ambayo hao wazazi wamewachia nyinyi ni baraka yenu. Itakuwa makosa tukisikia muko na maneno, muko na kesi, mnaulizana maswali, tutaaibika sana. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi watoto wa hii boma, you be united, love one another, support one another and retain the legacy of Gigi Kariuki and his wife. Na mimi nauliza viongozi, tafadhali, kwa ile muda umepewa kuhudumia wananchi, fanya kitu ambayo unaweza kumbukwa naye. Gigi Kariuki will never be forgotten in this county. Kazi ya mashamba ya Laikipia West Company ambaye alifanya, many people here are beneficiaries ya huo mpango. Ukitembea barabara ya kutoka maili 7 kwenda Kinamba, hiyo barabara ilijengwa wakati ya Jiji. Ndio barabara haina pothole. Zile zimejengwa by other governments imejaa mashimo. Ukienda Kinamba police station, ukuje hapa Rumuruti, these police stations were done by Gigi Kariuki. Mpaka iko kiwanja ya ndege ambaye tunakuja kuanika ngano wakati tumevuna, si ndio? We remember Gigi Kariuki for what he did. Na mimi ndio nauliza hao viongozi wote wale tumepewa nafasi, fanyia wananchi kazi. Hapana fuata binadamu kama Mungu unamwabudu kama ni Mwenyezi Mungu. Ufanyie wananchi kazi na kazi yako itakuja kukumbukwa. I am a very proud leader nikija Laikipia. As a district officer in charge ya hii area, niliregesha usalama na nikafanya kazi ambaye inajulikana. As deputy president, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuongeza NPR katika Laikipia County. And today the people of Laikipia are enjoying peace. Na itaendelea kuwa namna hiyo. Na msijali maundu maya mothe mũrona magwĩka atĩa? Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa?
There is a God of a second chance. Tunapanga maneno yetu vizuri na iko sawa sawa. Msijali, mambo iko mzuri. But I want leaders also to listen to the people. Listen to the people. Hao watu ya Laikipia West, moderator, walipenda G.G Kariuki sana sana sana, lakini siku moja akatoka laini yao 1992, akawacha kufuata Kibaki, akafuata Moi, akazama. Na alipendwa sana. Aliporudi kwa wananchi wakamrudi. Saa hii Governor Ndiritu Muriithi, hao watu ya Laikipia ni wale wale. Kato neo katio hawa, you have not even done a quarter of what GG did, lakini they punished him for not following where their heart is. Katiguo, wacha tufuate wanai. These leaders know what they want to do. Ndegwa Muhoro, we are proud of you. As director of CID, your tenure never saw extrajudicial killing. You are our son and we are proud of you. We are proud of you because you are very professional. What we are seeing, moderator, if you allow me, because I'm here, I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu, mnaua. Mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake, ako kwa bao. Constable anaitwa Mungwana, ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya, 2010. The Penal Code, Chapter 63 of the Laws of Kenya. The Criminal Procedure Code, CPC, Cap 75, and the Evidence Act, Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikia karatasi. Si ndio? Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hawa wamerukwa, huyu wa polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika. So nyinyi polisi mnanisikia? Yeah, very good. So, and I want to say finally nikimaliza, andũ aitũ mũrĩ kuo? Mwĩ kuo? Mũtikamake, reke niĩ nyumagare njarie ara na inyuĩ mũgitĩre mũciĩ. Nĩguo? Nĩ mũkũgitĩra mũciĩ? Nĩ mũgũikaria? Niĩ mũreke ng'ang'ane na mũndũ ũcio, na inyuĩ mũng'ang'ane na akunyanĩria rũrĩ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Mimi niseme chairman KRA, tafadhali. Wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali. Na tutalipa kodi. Lakini tunasikia baya, hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji, inapatiwa mtu ya soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao. Lakini kama wewe utachukua kodi Ikuwe diverted, ipatiwe Soprano, Mr. Yes Sir. Yule anaitwa Mr. Moneybags. Anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? It is not fair, Bwana Muriithi. Na me, I want you to be careful because huyu Ruto atakuharibia record yako. Because wewe utasukuma watu kulipa kodi. People are very bitter wakiona hiyo kodi ikiwa misused. But they will not remember the person who is misusing. They will remember yule anachukua. So hata wewe you insist. Tell Ruto usimuogope, kuwa kama mimi. Usimuogope. Umwambie wewe Ruto, wewe. Hapana chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa na kusumbua wananchi na kurehera atimia itobosho na noe. Moderator, ukinikubalia tu niite hivi viongozi tuimbe wimbo moja. Sisi ni watu ya wimbo, leta hiyo kitabu yangu. Ukairo ukagava na ine wimbo rumwe. Na watu ya Rumuruti, hawa officers akina Muhoro, hawa professionals, serikali ile mimi nakuja kuunda, hawa ndio watanisaidia kufanya kazi. Wale professionals ambaye walifanya kazi ambaye inaonekana. Moderator, tukubalie tu tuimbe wimbo moja ndio muendelee. Namba 35, Jesu we unyendete. Niguo? Haya. Jesu we unyendete,